Taarifa kutoka nchini China, tunaambiwa kwamba China imesema kwamba ina wasiwasi pamoja na ripoti ya Marekani iliyoidhinisha mpango wa siri wa nyuklia. Waraka unaelekeza mkakati wa Marekani kuzuia silaha za nyuklia kukabiliana na upanuzi mkubwa katika silaha za nyuklia za China. China imesema siku ya jana kwamba ina wasiwasi mkubwa baada ya ripoti iliyodai kuwa Marekani hivi karibuni iliidhinisha mpango wa siri wa kukabili baadhi ya malengo ya mkakati wake wa nyuklia kuondoa katika maeneo ya Russia ili kukabiliana na ongezeko la silaha za nyuklia za Beijing. Katika ripoti yake siku ya jana jioni, gazeti la New York Times liliripoti kuwa rais wa Marekani Joe Biden mwezi Machi aliidhinisha mwongozo mpya wa ajira za nyuklia, waraka ulioidhinishwa kwa ustadi unaoelezea jinsi Marekani itakavyotumia silaha za nyuklia katika mgogoro ambao unaweza kutokea. Ripoti hiyo imesema kwamba waraka huo unaowekewa taarifa mpya kila baada ya miaka 4 unaelezea mkakati wa Marekani na kuzuia silaha za nyuklia kukabiliana na upanuzi mkubwa wa silaha za nyuklia za China. Waraka huo pia unaamuru kwamba vikosi vya Marekani kujiandaa kwa uwezekano wa changamoto zilizoratibiwa za nyuklia kutoka China, Russia pamoja na Korea Kaskazini, kulingana na ripoti hiyo. Alipoulizwa kuhusu ripoti hiyo wakati wa mkutano pamoja na waandishi wa habari siku ya jana jioni, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya China alimshutumu Marekani kwa kuingilia kati taarifa za vitisho vya nyuklia vya China na kutafuta visingizio vya kutafuta uwezo wa kusonga mbele kimkakati. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amehitimisha ziara yake ya 9 Mashariki ya Kati siku ya jana jioni, akisema kwamba Israeli pamoja na Hamas zinahitaji kufikia haraka makubaliano ya kusitisha mapigano wakati ukwamishaji, kwa sababu kila siku inapita ustawi pamoja na maisha ya mateka yako hatarini, alisema kabla ya kuondoka Doha nchini Katari muda mfupi tu. Amesema ni jambo la msingi kwa sababu kila siku wanawake, watoto pamoja na wanaume huko Gaza wanateseka bila kupata chakula cha kutosha, dawa pamoja na wapo katika hatari ya kujeruhiwa au kufa kabisa katika mapigano ambayo hawakuianzisha na hawawezi kuyasitisha. Ni muda na ni kiini kikuu kwa sababu kila siku inayopita kuna hatari ya kuongezeka mapigano katika eneo hilo. Baada ya kusafiri kwenda Israeli mapema wiki hii, ambapo alisema kwamba waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alikubali pendekezo lililowasilishwa na wajumbe kutoka Marekani, Katari, Misri. Blinken alikutana na maafisa mjini Cairo pamoja na Doha pia. Na tunaambiwa kwamba tawala za kijeshi za Saheli zimeitaka UN ichukue hatua kwa Ukraini. Tawala za kijeshi za Burkina Faso, Mali pamoja na Niger zimeliandikia barua Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zikishutumu Ukraini kwa madai kwamba inaunga mkono makundi ya waasi ya Afrika Magharibi katika eneo la Saheli. Hayo ni kulingana na nakala ya barua yao iliyokuwa imechapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Msemaji huyo alisema kuwa wanamgambo katika eneo la kaskazini mwa Mali wamepokea taarifa muhimu za kufanya mashambulizi ya mwezi Julai. Katika barua yao, nchi hizo zinazoongozwa na jeshi zimeliomba Baraza la Usalama la Mataifa kuvichukulia hatua vitendo vya Ukraini kuzuia vitendo vya ukandamizaji. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraini hakuweza kutoa majibu ya haraka, lakini Ukraini imekuwa mara kwa mara ikiituhumu tawala hizo za kijeshi kwa madai yasiyokuwa na msingi na ya uongo. Mali ilikata uhusiano wa kidiplomasia na Ukraini mwanzoni mwa mwezi huu, ikifuatia na jirani yake Niger siku chache baadaye kuhusiana na maoni yaliyotolewa na msemaji wa Ukraini wa ujasusi wa kijeshi. Na tunaambiwa kwamba maelfu ya wakimbizi wa Burkina Faso wako katika hali mbaya katikati mwa Mali. Maelfu ya wakimbizi wa Burkina Faso wanaokimbia ghasia za wanajihadi katika nchi yao wamepewa hifadhi katikati mwa nchi jirani ya Mali ambako wanaishi katika mazingira mabaya. Baraza la wakimbizi la Norway NRC limeonya siku ya jana. Wakati msimu wa konda Unaashiria uhaba wa chakula wakati wa msimu wa mvua unaozidi kuongezeka nchini Mali. Hali ya maelfu ya watu ambao wamekimbia ghasia zinazoendelea nchini Burkina Faso kutafuta hifadhi katikati mwa Mali inakuwa ni ngumu, limesema shirika hilo lisilo la serikali katika taarifa kwa vyombo vya habari. Wanasema zaidi ya wakimbizi 20,000 wa Burkina Faso tangu mwezi Januari wamesajiliwa katika eneo la Koro pekee mpakani mwa Burkina Faso na wengine wengi wanasubiri kusajiliwa, NRC imesema. Zaidi ya wakimbizi 1800 wa Burkina Faso walitambuliwa katikati ya mwezi wa Julai nchini Mali. Nchi kama Burkina Faso inayokabiliwa na ghasia za wanajihadi, imeongeza NRC na imenukuu takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la misaada la kibinadamu OCHA. Idadi kubwa ya wakimbizi inaendelea bila kukata na kuweka shinikizo kubwa kwa rasilimali chache za jamii za wenyeji ambao tayari wanapokea idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani kutoka Mali, inaongeza NRC. Wakimbizi wa Burkina Faso wanakabiliwa na mzigo maradufu: kuhama makazi pamoja na uhaba wa chakula katika kipindi hiki kigumu. Makini Mugisha amesema ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua sasa ili kuepuka mateso zaidi. Tulikimbia nyumba zetu katika kijiji cha Nordin kaskazini mwa Burkina Faso bila chochote, na sasa tunatatizika kupata hata mahitaji ya kimsingi hapa Mali. Tunatumai kwamba wale ambao wanaweza kutusaidia basi wasitusahau, amesema Hamudu, mkimbizi wa Burkina Faso anaishi katika eneo la Koro, akinukuliwa katika taarifa na vyombo vya habari. Burkina Faso pamoja na Mali zikiongozwa na tawala za kijeshi zinakabiliwa na ghasia mbaya za wanajihadi tangu mwaka wa 2015. Burkina Faso, ghasia zinazohusishwa na vuguvugu za wapiganaji wenye mafungamano na Al-Qaeda pamoja na kundi la Islamic State zimesababisha vifo vya takriban watu 20,000 ikiwa na pamoja na karibu vifo 3,800 mwaka huu kulingana na shirika lisilo la kiserikali, na zaidi ya mamilioni ya watu kuyakimbia makazi yao. Bunge nchini Ukraine limepiga kura kuiruhusu Kiev kujiunga na mahakama ya ICC. Hatua hiyo inakuja wakati huu ambapo Kiev inalenga uwajibishaji wa Moscow kwa makosa ya uhalifu wa kivita ambayo inasema kwamba yametekelezwa tangu Urusi ilipoivamia. ICC inashughulikia makosa makubwa kama vile mauaji ya kimbali pamoja na makosa mengine ya uhalifu wa kivita ambapo pia ina uwezo wa kutoa hatia za kukamatwa kwa washukiwa. Nchi wanachama zina majukumu ya kutekeleza maagizo yaliyomo kwenye hati ya kukamatwa za ICC. Ukraine ilitia saini makubaliano yaliyopelekea kuundwa kwa mahakama hiyo mwaka wa 2000 japokuwa haikuwa imeidhinisha hatua ya kujiunga rasmi na ICC. Wanasema kwamba kulikuwepo na hofu kutoka kwa wanasiasa pamoja na viongozi wa kijeshi nchini Ukraine kwamba maafisa wa jeshi wa Kiev pia wangeshtakiwa.